Anaitwa Event, wakanicall wakaniambia tuko na kazi hapa ya kuna script imetulemea kuchange into a Kenyan version.
Mm. Yeah.
Ilienda TZ, kuja uicheki.
Mm.
Nikamwambia platform ni gani? Mi wakaniambia hatuwezi kuambia, we kamuo.
Yeah.
Kwa majioni jamaa fulani anaitwa Philip.
So wamekwambia mpatane wapi? Eh.
So Philip akaniita huko Galeria.
Mm.
Nikashtuka. Manze kwa ni Kenya tunaga information.
Mm.
Kumbe vitu mob za Netflix zinapackagiwa hapa.
Eh. Oh.
But wa Kenya tunakaa tukijiambia tunaomba siku moja wase wakamu.
Kumbe washaka.
Kumbe hata hizo za Nigeria unaona quality control inafanyiwa Kenya.
Eh, okay. Sikuwa na.
Ndio joi country pia ni great, ni potential tunakuwaga tumelalia.
Mm.
Wewe kitu unaona deadly ya South Africa pale Netflix, chances are high that quality control imefanyiwa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Wanajua what Netflix wants, sound wameifanya.
Mm.
Hiyo kampuni Eventi is a France company, lakini headquarter ya Africa iko Kenya.
Kenya. Okay. So event ndo alikudungia.
To a point hey, Eventi ndio walidungia au ndio like Netflix kawaida huwa ina outsource hizo vitu.
Yeah.
Hata kubuy scripts lazima buy through a distributor.
Mm.
Yes.
Na event walikudungia juu ya ile channel, juu ya walikuwa wamekuwatch online ama juu ya?
Sasa Eventi, mi nimekuwa na journey ya creative.
Mm. Mm.
Nimekuwa naandikia wasanii jokes, Churchill Show wapi, but manze hata kwa interview manze msanii anitaje tu aseme Butita aliniandikia hii.
Mm. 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 Mm.
Manze.
Mm.
Hakuna show kubwa ya comedy unaweza mention Kenya yenye sijaiandikia. Unacheki?
Eh.
Unaona?
Mm.
But ndio msee aseme tu credits matata. So mimi nilikuwa nisha accept hiyo terms. Niko na strength ya behind the scene pia, na si lazima uni credit.
Mm. Eh.
Wewe utaambia huyu atanitia job labda.
Mm.
According to me sikuwa na feel credit ni kitu na for demand juu watu wamenizoesha ipeanangwi.
Eh.
So hiyo time tumepiga show ya Njugush before COVID 2020.
Eh. Mm.
Oh, no, si before COVID. 2021 tulifanya show ya Njugush ya online TTNT.
Eh. Yeah.
Mi na Abel tulikuwa na, mi Abel na Njugush tulikuwa tunafanya writing hiyo show.
Yeah.
After show Njugush akaamua tufanye ka episode ka kuthank wase walikuwa part of.
Mm. The show.
So hiyo episode tunaongelea Butita alikuwa na do writing, hebu tupigeni story ya writing ilikuwaje. Butita na Abel day 1 ilikuwaje, tunasema day 1 tukiingia pale writing session ilikuwa hivi na hivi.
Mm. Mm.
So na realize kwa comments wase wako manze hatujawahi jua Butita ufanya hizi shughuli. Kuna place Abel aliduadi kapat kwa hiyo ilikuwa ya the previous year, pia tulifanya the same thing.
Mm. Mm. Mm.
Hadi Abel akaniambia ni aje we unapeanaga content haujai feel una need kuitumia. Ni kama explain ya vile saa ingine unaweza create content na huyo msee in mind wewe huwezi do.
Eh.
So Abel alikuwa anajaribu kuambia mafan Butita go all ana go out of his way kupeana hadi kitu yeye anaweza tumia.
Mm. Mm. Mm.
Akani big up kwa hiyo video na wasee walikuwa kwa comments zile za tu ndio tumejua.
Mm.
So ina happen event walikama across hii video ya Njugush ya tukiongelea journey yangu ya scripting.
Oh. Mm. Mm.
Na hiyo time Netflix wamewambia tafuteni msee Kenya anaweza change nini anaweza work kwa hii, change up shows ya English kwa ya Kiswahili, ya Kiswahili na si Kiswahili deep, Kiswahili light.
Mm. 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 Eh. Eh.
So wanatuma information yangu ina happen mi nimefit into
Mm.
hiyo description.
Mm.
So ndio nimeitwa. Ha. So nika realize importance ya credit.
Mm.
Kumbe hata tukapikiwa chai hapa, kusema tu chai imepikwa na nani inaweza fanywa mso wa chai.
Mm. Eh, apate kitu.
Juu all along hawa sio wamekuwa wanatafuta msee anaweza do kitu but wana feel hawajaget.
Mm.
Kumbe niko.
Mm.
But wana notice through conversation moja ya video na nini,
Mm. Sasa hiyo eh.
this is the guy tumekuwa tunatafuta. Huyu msee amechora Wicked, amekuwa anachora for Churchill Show, amekuwa anachora for Eric, amekuwa anachora for TTNT.
Mm.
So kumbe huyu ndo tunatafuta.
Mm.
But mimi sikukuanga na opportunity ya kusell the other side of creative. Juu nilikuwa naona ni kujisifu.
Mm.
Guilt yangu ya Mwafreeka inajiambia, si Mwafreeka, Mwafreeka, ya Mwafreeka.
Yeah, naelewa, naelewa, na understand.
Ni inajiambia nikisema kwa interview
Mm.
Kaka.
niliandika show fulani itakaa na ringa.
Mm.
So mimi kwa nimenyamaza nayo, siongeangi.
Mm.
Wase wanajua tu my life as a performer.
Mm.
Na vitu mi create zangu, but hawajui behind hizi zingine noma zenye hao ni tusi wananiambia nikuwe kama hizo
Mm. Mm. Eh, uko hapo.
ni zangu bado.
Eh.
Kaa kuna time Churchill Show nilikuwa natusiwa na kuwa compared na wase wengine, nafurahi sana,
Mm.
Mm.
najiambia wase,
Mm.
Mm. Mi ndo nilichora hiyo.
you are indirect consumer.
Mm.
Eh.
Unaniambia mi si mfani, ule ni mfani, una consume bado from me.
Mm. Mm. Eh.
Mm.
So unafaa thank God sana mi bado naendelea na hii kitu, juu nikiachilia
Eh.
Mm.
Eh. Eh.
utafind mse wako ni boring tena.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mm.
So nililearn hiyo time sikuwa nimedo a lot when it comes to pushing my brand as a creative.
Eh. Mm. So nini hii nini 'cause ilikuwa interesting sana hiyo story yako ya Netflix. So ukisema uliandika, inamaanisha ni wewe ulitranslate kila kitu.
Upshows. So hii kitu ndio ili happen.
Mm.
So Upshows, umecheki Upshows?
Yeah, nimecheki hata nini, hata tulibongaga after hiyo yako ya Kiswa itokee, tulikuwa tunasema like sound.
Na kwa ukimention story ya sound. So kitu iko, Upshows imepigwa na English kabisa, imeisha.
Eh. Mm. Mm.
So Upshows imeenda, inafaa ipigwe na comedy ya Kiswahili, imeenda TZ, imerudikiwa so deep.
Eh, eh, eh. Mm.
Ile ilikuwa so this first script hata yenye nilipatiwa hadi ya TZ ilikuwa kuna vitu mob so tuka realize kumbe sitcom hazijapigwa na English formal,
Oh, TZ walido version yao. Oh shit, okay. Yeah. Eh. Mm. Mm.
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
zimepigwa pia na slang.
Mm.
Yeah, yeah.
So mistake si ufanya ni kujaribu kuchange jokes za slang
Mm.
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 Into proper so,
na Kiswahili formal, kumbe slang is slang.
Mm. Mm.
Unacheki?
I think hata si jokes peke yake, hata vitu mob ukiwatch, hata nikiwatch Country Queen, kuna vitu nilikuwa nasema hapo ange maintain tu sheng, ingekuwa more convincing than Kiswahili sanifu.
Vitu mob sana. Ingekuwa kuna vile ina bringing, kumbe hii lugha tunaongea hapa ndio lugha ya communication.
Mm. Mm, mm.
Na in film tuna mirror the like film si
Mm. Literally you mirror the society.
film ni life, si ile hivi bwana hebu
Eh. Mm. Art imitates life.
mm.
nikwambie ni kipi ambacho utaipata sawa naongea hivyo.
Mm.
Mm.
Eh, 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 eh.
Mm.
Watawa tunabonga hivi vile tunabonga.
Mm.
So walikuwa wanataka to maintain humor place ilikuwa.
Mm.
Mm.
Eh.